Melvin Jones Hall ambapo Butere Girls walikuwa wanajiandaa kuperform mchezo ule wa Echoes of War.
Kuperform. Mm. Mm-hmm.
Waandishi wa habari wamenyimwa fursa hapo.
Entry into this place. Other school buses have been forced to park their vehicles on the other side of the feeder road. So we are hearing the crowd chanting and celebrating. Yes, clearly, I can confirm to you that this is Butere Girls High School.
Haya, ni baada ya tukio hilo sasa, tukio ambalo ni la hivi punde zaidi, askari wamelipua vitoa machozi kwa wanafunzi wa Butere Girls High School.
Mm. Mm.
Yaani sasa hapa ndio nataka tuende kwa, na baada ya hapo ni it's clear now Cleophas Malala ameshatiwa mbaroni.
Okay.
Ameshikwa sasa.
Nothing more.
Eh.
We'll be getting more details from my colleague.
Haya, wacha tutafute wanafunzi hao wakipiga kelele.
Fred, I don't know what
Haya, msikilizaji, ndo mambo hayo. Unajua kuna ule semi ambao ulikuwa unatumika kitambo kidogo sana, watu wakisema vijana ndo viongozi wa kesho.
Oh, kesho.
Vijana ndo viongozi wa kesho ina maana gani? Ina maana kwamba vijana hawafai kuzungumza kuhusiana na uongozi, kwa sababu upende usipende, ndio tutasema ni wanafunzi hawa, ni watoto, lakini vijana vile vile.
Na unajua kwamba hiyo siku ya kesho yenyewe haiko.
Haiko.
Kesho ni ya Allah peke yake. Sasa ukiambiwa vijana ni viongozi wa kesho, vijana wanajiuliza kesho lini hasa, kwa sababu huu msemo mimi kuanzia ni kijana nasikia huu msemo, wala sijasikia, sijaona mpaka leo.
Mm.
Labda wakiweza kuperform their play. What do you feel about them not playing today, or rather staging their play today?
Camera. Oh, I'm Raymond Otiki from Turkana University.
Angalia kamera.
Actually, I'm not happy because tulifika hapa mapema na tulikuwa tunatarajia kuwatch play, and tumefika tumezuiliwa na makarao, then hapo ndani Butere amefika but no audience, alafu ni kama no adjudication, so wali reject kuperform na wakatolewa na wamekuwa escorted na makarao.
Labda, what do you feel about this whole incident?
I'm so embarrassed, I'm so disappointed and dissatisfied by what has happened. One message to the Kenyan government: you cannot stop diarrhea by stitching the anus. You definitely must diarrhea. So the incident that has happened today has really disappointed many of us. I was here at as early as 4 a.m. and the whole of this premise was already manned by the Kenyan police and all that. So you've been able to see the students have been denied even to perform their item. They have been denied the use of props, stage lights, costume, and that's why you can be able to see that the student went in and even sat down, sang the national anthem and sat down. But we are in solidarity with the team and we promise to stand with them for good, for forever. Yeah.
Thank you so much for your time. Therefore, Fred, remember those are
Haya ni mambo haya. Kwanza sauti hiyo ni kwa hisani kuu ya TV47.
Mhm.
TV47, kwa hisani kuu ya TV47 ndio tumeweza kupata sauti hizo, na ni kwamba mambo ndio kama hayo.
Mm.
Wanafunzi hawa wa Butere walipoingia hakuna watu, yani wa perform hakuna mtu pale alafu pia no lights, no costumes.
Mm. Ah.
Sasa wakaimba wimbo wa taifa na wakaondoka.
Na wakaondoka.
Sasa kumekuwa mpaka na kulipuana machozi. Swali ambalo najiuliza na nataka msikilizaji tuchangizane hapa Abu, ni kwamba je, tumefikia, serikali ya Kenya imefikia hapa hadi mwanafunzi mtoto wa shule, msichana wa tena msichana wa shule ya upili anazuiliwa, anawekewa. In fact sasa hivi what happened ni kwamba wametoka gari yao imekuwa escorted na polisi. Butere Girls High School gari yao imekuwa escorted na polisi.
Mhm. Mhm.
Sasa je, serikali imefika mpaka kwa mtoto wa shule? Yaani mpaka mtoto wa shule anaonyeshwa songo mbingo live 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 bila ya chenga yani.
Mm.
Je, huyu mtoto kesho akikua atakuwa na fikra gani? Atakuwa na hisia gani dhidi ya serikali ama juu ya serikali?
Mm. Unajua uzuri wa katiba yetu ni kwamba baadhi ya mambo ambayo tunaona katika katiba hatukuwa tunajua kiasi cha the wave ambayo inaweza kuleta.
Ndio.
Mfano hivi sasa tunazungumzia kuhusiana na Uhuru wa kujieleza.
Ndio.
Na ni hapa ambapo ipo kwamba uhuru wa kujieleza, unaweza kujieleza kwa njia yoyote ile.
Mhm.
Mojawapo wa kujieleza ni huu kwamba mchezo wa kuigiza pia nao ndio njia moja ya kujieleza. Kuna sanaa, wale wasanii watakwambia kwamba sisi tunajieleza katika njia yetu hii.
Ndio. Aha.
Nadhani kwamba kuna kiasi fulani ambacho wale wahusika hawako very comfortable na jinsi watu wanavyojieleza.
Mhm. Ndio.
Na hapo ndo kutatokea kizaazaa, kwa sababu hivi sasa inakuwa kwamba swala hili ambalo mlikuwa mnajaribu kulificha sasa ndo linakuwa na mwanga hata zaidi.
Mhm. Sana.
Ukijaribu kulificha sasa linaonekana hata zaidi kwamba hawa wamenyimwa nafasi, hawa wamefanyiwa hivi, hawa wamefanyiwa hivi.
Mhm. Ndio.
Sasa watu wanaanza kujiuliza, haya kulikuwepo na nini ndani ya mchezo huu wa kuigiza?
Mhm. Wa kuigiza
Sasa kila mtu ambaye hata hakuwa na haja ya kuifuatilia, si mpenzi wa michezo ya kuigiza, sasa atajipata pia naye yuko pale sasa anaanza kufuatilia.
Aha. Na by the way uko on public domain, uko kwa YouTube kwa sababu walifanya walishindana on a district level, that is sub county level, wakashindana on a county level mpaka wakafika national.
Ndio. Mpaka wakafika national.
National serikali wakasema huu mchezo usichezwe. Hapo ndio ikaanzia Songo Mbingo hapo.
Kwa hivyo kwenye YouTube kule kuna
Iko unaitwa The Echoes of War huko for 23 minutes.
Echoes of War.
Kwa hivyo kila mmoja sasa hivi anakimbia, na hivi leo na kufikia leo jioni utakuta kwamba the most search Echoes of War.
Ndio.
Haya, msikilizaji, 0727444454 au 07
38648881 tupate katika arafa 0783444454.
ndio nambari zetu za moja kwa moja. Ujumbe mfupi pia tunapokea kwa hilo. Haya ndio mambo yalivyo, msikilizaji. Je, serikali imefikia kwa wanafunzi? Imekuwa wanafunzi pia wanaingiziwa siasa na mambo ndio kama haya yalivyo. Anasema katika ujumbe, hawa wadada walipigana, walifunga Ramadhani na sita, kweli walituaibisha sana. Huyu ndio wanaposema, lakini kama mwenyewe tulivyomsikia kwamba wamejutia. Mwingine anasema waalaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yote mitihani, Allah subhanahu wa ta'ala atuvue salama na atujalie viongozi watakaotufaa sote na wawe wamekubali dunia na akhera, amina ya rabbi. Na mwingine hapa anasema waalaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Abu Huraira huyu Gidhuri anasema waalaikum salam, hii kaswida ya Kisomali ni poa mno, mzee wa kazi Omari, irudie please, imwendee Abu Muhammad. Haya, insha Allah tutafanya hivyo baadaye baadaye huko tukipata huu muda, lakini kwa sasa tunajadili suala zima hili ambalo ni la wanafunzi kukabiwa, imefikia hadi kurushiwa vitoa machozi.
Na tunajiuliza pia ni kwa sababu yule mwanasiasa ndo ameandika mchezo wenyewe ama ni mchezo wenyewe ndo una dosari? Kwa sababu inasikitisha kwamba wanafunzi hawa ambao hawahusiani kabisa na kisiasa. Kuna wakati ambapo tulikuwepo na Sheikh Lithome hapa na akasema kwamba kubadilisha kila kitu kuiweka siasa ni kama unayeyusha kitu chenyewe.
Ndio.
Mfano nakumbuka wakati huo tulikuwa tunazungumza kuhusiana na masuala ya vetting wakati huo, na wengine wakaigeuza kwamba ni siasa.
Aha.
Kwa hivyo tukakataa kuona hali ilivyo, wale ambao wanaumia katika kuweza kupata vitambulisho na kadhalika, ikageuzwa kwamba ikawa hii ni siasa.
Ndio.
Kwa hivyo kubadilisha kila kitu ikawa ni siasa, mara nyingi ama kina uwezekano wa kuweza kuiyeyusha swala zima lenyewe.
Lenyewe. Sadakta. IQRA FM, hello.
Halo Ikra.
Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nilikuwa hapa pembeni nasubiria sana sana nisikie mmempigia huyo kiongozi mwingine.
Juhudi zinaendelea, tunamtafuta na tutampigia wakati wowote ule tutakapompata inshallah.
Naam. Kwa ajili ile na yenyewe ilitokea mahali ikatokea kutustua.
Aha.
Na sasa hivi naona ndio umenirudisha kwa akili zangu timamu, kwa ajili niliposoma ile ujumbe nilivyoiona mitandaoni,
Ndio.
asilimia fulani nilikuwa naenda kukubaliana na wakimbizi walioenda kunakili kuhusu ile video kuhusu rais,
Mhm.
lakini sasa nimeelewa tu tofauti.
Ndio.
Makosa sana, lakini mwisho wa kwisha tutafutie naye tumusikie, tusikie kauli yake ilikuwa ni ipi. Tukirudi huko kwa Cleophas Malala huko,
Ndio.
ni maana hapo kama siasa ndio iko ndani, ni maana labda watoto wetu wanaweza kuwa wamepikwa njia ya kutumbukizwa pia ndani ya siasa, naye serikali iko pale katika uwasi wake.
Mhm. Ndio.
Sasa kama sasa hivi wametoa vitoa machozi huko, na wale wasichana wale ni watoto, shehe wangu, mwisho wa kwisha tutapata majeraha wangapi waliokimbizwa hospitalini?
Mhm. Aha.
Kwa Vitu visivyokuwa na msingi kabisa. Yaani kifupi nataka kumaanisha tusiendekeze siasa mpaka kwa kioo cha jamii.
Ndio.
Tuiruhusu jamii iongee, sisi wenyewe tutaitazama jamii na mtazamo tutakao utazama nao, lakini watoto wetu waache bana, kama Mwenyezi Mungu labda amewajalia hicho ndio kiko ndani yao, mwisho wa kwisha labda atajizolea siku moja riziki kwa kupitia kioo cha jamii hicho wanachokifanya. Mzee wangu, naam, shukrani sana.
Mhm. Haya, asante sana, ni katika mchango wake huo. Ama juhudi za kumtafuta Umi Harun zinaendelea, tunaendelea nazo. Mwingine hapa anasema waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Nauliza jamani, hao polisi hawana kazi ya kufanya mpaka kuwavuruga watoto wa shule? Ndipo hata swali ambalo tunajiuliza na tunalijadili hapa kwa ujumla. Maanake juhudi ambazo zimewekezwa kwa sababu ya mchezo huu mmoja tu zinaonekana ni juhudi za nguvu sana kwa maafisa. Kuanzia jana imekuwa nipate nishike, vuta nikuvute, nichukua twa, mguu niponye, kati ya Cleophas Malala na maafisa wa polisi. Na leo naona juhudi zimeelekezewa wasichana wenyewe. IQRA FM, hello.
Halo IQRA FM.
Naam.
Hapa ndugu Baite kabisa.
Oho, ndugu Mbaite, karibu sana.
Nashukuru kabisa, naombea ndugu kubwa na ndogo hapa Kenya.
Amina ya Rabbi.
Hakika mbele ya Mungu itakuwa vita kubwa na maonevu kabisa kuonea mtoto.
Kabisa. Mhm.
Mtoto ni mtoto,
Kabisa.
na tunapaswa kuacha mtoto kuwa mtoto.
Mhm.
Na kama unataka kumchokoza Mwenyezi Mungu Maulana,
Mhm.
anza kutupia mtoto makombora, kumnyima haki yake, kumsugua ati kwa sababu kuna kitu umefikiria, kuna kitu kimeandikwa ambacho kinaenda kinaya.
Ndio.
Haya ni masumbufu, haya ni maofu, tena ni uofu, tena ni hali ya kuogopa kitu ambacho ni pepo.
Mhm.
Kama sijui ni nani ambaye anaharibu sura stahiki ya polisi wetu,
Ndio.
sura tena mfanyakazi ambao wanapaswa kuwa mahali pale wametumwa pale. Unapoangalia unajaribu kusema that contingent wote mahali kule kuna shida hawaendi, lakini kwa sahii kwa mtoto wa Kenya ambaye anajaribu kusikia kuna jambo linaendelea, si hata hawaoni, wanaona njaa iko, wanaona hakuna chakula, wanaona kila siku wakinunua hii token ya moja wanakuta imekuwa 5 na hii wanakuta imekatwa tena, kuna wanashindwa ni nini inaendelea, nani anatuiba, na inaenda speed.
Mhm. Ndio.
Usiku ma blackout zinakuja, ikija zile token zilikuwa tatu inaenda mbili. Hao watoto wanaona, tunasikia echoes, echo, echo. Wache kuondoa war, wasiangalie war, waangalie echo. Echo wakati ulikuwa shule, mwalimu anatufundisha anatuambia kusema hey, inakwambia hey, ukisema ah, inakwambia ah, inakwambia ah, yaani inakaa kama parrot.
Ndio.
Eh? Sasa sisi wenyewe kama tumekuwa ndio wale wajane wajeure, mpaka watoto wenyewe unaona sasa hivi ndio wanaongea. You cannot act this bila kuwa sijui ni secretary ama nani ule mwenye kulala bila Malala. Hatuwezi kulala bila Malala.
Mhm.
Ni Malala atalala ama ni wao watalala, na wanasema Malala si wa kulala, sisi ni wa Malala na hatunana kulala. Kwa hivyo wakati kama huu ndio tunauliza huyu anaitwa CS wa security, najua ni mtu wa hasira na kuna watu damu zao zina hasira. Zaidi ya yote, angalia ngeni kile mnafanya, ni mbegu gani mnapandia hii Kenya yote iko wapi sahii katika ulimwengu? Wale wanaona hivi, mimi mwenyewe nasikia machozi na ninondoka. Mtoto huyo Drum Echos of War, nani hata atafanya hata wakirukaruka na hatubadilishi. Kwa hivyo kuna sera ilikuwa pale, na nitarudi wakati ya mwe, maana niliwekwa pigo siku moja nikarudia karibu ni hata usiku.
Naam. Ndio Mbaite, kwa tukimalizia kwa ajili ya wakati.
Nikimalizia nasema tu waangalie watoto, wasiwaweke hasira, wache watoto wa watoto wacheze hiyo kitu kama wale wataalamu, tuone ni nini inasemwa, kinaenda namna gani, tujue ni kitu gani, alafu hakuna kitu kubwa. Shukrani.
Asante sana ndugu Mbaite kwa kutunza wakati. Tumalizie na ujumbe huu. Ndugu Abu anasema waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam.
Nauliza jamani, hao polisi anasema hawana kazi ya kufanya mpaka kuwavuruga watoto wa shule. Nadhani ni ujumbe ambao pia tulikuwa tumeupaaza hewani.
Lakini kwa ajili ya wakati kila jua linapochomoza na tunapofanya upya maazimio yetu kwa ajili ya kuwa na subira na pia kuwa na utu ule kwenye nyoyo zetu. Wakati kila jua linapotua na tukianza kukumbuka zile neema na baraka Mwenyezi Mungu ambazo ametupatia juu yetu, wakati wa mwezi wa Ramadhani tunapoukumbuka, ambapo tumeuaga juzi tu mwezi huu wa Ramadhani, basi M-Pesa ilihitimu miaka 18.